Wote tunafahamu kwamba sheria yetu ya ununuzi wa umma imetoa takwa kwamba michakato ya ununuzi wa umma ifanyike kupitia mfumo wetu wa ununuzi wa umma ambao unafahamika kwa jina la NeST. Kwa hiyo ndani ya mfumo huo wa NeST ndipo ambapo kuna moduli ya kupokea na kushughulikia malalamiko yanayotokana na michakato ya ununuzi wa umma. Moduli hii imetengenezwa na PPAA kwa kushirikiana na wataalamu kutoka PPRA kama ilivyoelezwa jana na presenter aliyetupa overview ya NeST ambaye leo ndio session moderator wetu. Alijaribu kutupa background ya NeST kwa ujumla, akisema ama akijaribu kuonyesha kwamba NeST ime comprise moduli mbalimbali, lakini mojawapo ndio hii ya kushughulikia malalamiko na rufaa kwa njia ya kielektronic. Kwa hiyo hii ni moja kati ya moduli ndani ya mfumo wa NeST na ni sehemu ya moduli kubwa ya tendering ambayo iko ndani ya mfumo wa NeST. Kwa hiyo nitaonyesha baadaye inakuwa ina sura ipi, lakini kwa kifupi hiyo ndio a brief overview ya moduli yetu iliyoko ndani ya mfumo wa NeST. Sasa hii moduli ina vitu vingapi? Hii moduli imecomprise items zifuatazo. Item ya kwanza ambayo ni ya muhimu sana na ni ya msingi kwetu sisi wote ambao tulioko hapa tunaitumia katika utendaji wetu ni hatua ya uwasilishaji wa malalamiko kwa afisa masuuli wa taasisi iliyotangaza zabuni. Tulipitishwa jana kwenye dispute resolution procedure ama taratibu za uwasilishaji wa malalamiko na migogoro kwamba tuna hatua mbili. Hatua ya kwanza, mzabuni yeyote asiyeridhika na jinsi ambavyo mchakato wa ununuzi umefanywa ana haki ya kuwasilisha malalamiko kwa afisa masuuli wa taasisi iliyotangaza zabuni. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, asiporidhika na uamuzi wa afisa masuhuli au afisa masuhuli asipotoa uamuzi wake kwa wakati, then mzabuni yule anatakiwa kukata rufaa ama kuwasilisha rufaa kuja PPAA. Sasa turudi kwenye moduli yetu. Moduli yetu, item ya kwanza iliyoko kwenye moduli yetu ni namna ya uwasilishaji wa malalamiko kwa afisa masuuli. Kwa Kiingereza kwenye sheria kule inaitwa application for administrative review. Iko hivyo kule kwenye sheria. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza ya uwasilishaji wa malalamiko ama migogoro inayotokana na michakato ya ununuzi wa umma. Sasa katika hatua hii ya kwanza kuna vitu vitatu vya muhimu vya kuzingatia. Migogoro katika michakato ya ununuzi wa umma inaweza ikatokea katika hatua tofauti tofauti. Kwa mfano, nikisema mgogoro unaoweza kutokea kabla ya cool off period. Cool off period naamini wote tunaelewa ni kile kipindi ambacho baada ya taasisi nunuzi kutoa kusudio la kutaka kutoa tuzo, huwa kuna kipindi sheria imeruhusu taasisi nunuzi isiendelee na mchakato, lakini kwa upande wa mzabuni unapewa haki ya kutumia muda ule kuweza kuwasilisha malalamiko. Hiyo ni cool off period, iko hivyo kwenye sheria na kanuni zinazotuongoza kwenye masuala ya ununuzi wa umma. Sasa malalamiko yanaweza kujitokeza katika hatua kabla ya cool off period. Sijui kwa wale ambao ni wenyeji na wazoefu tuna idea kwamba ni katika mazingira gani malalamiko yanaweza kutokea kabla ya cool off period haijafikiwa au haijaanza. Naweza hata nikapata mfano. Idea yeyote anayeweza kuwaza kwamba yani mchakato wa zabuni umeanza, hatujafikia hatua ya cool off period, alafu malalamiko yakaanza. Inawezekana tukawa na mazingira hayo kwa uzoefu wetu wa utendaji. Inawezekana, eh? Kabisa, inawezekana. Na ni katika mazingira gani unaweza ukawa una malalamiko kabla ya cool off period? Malalamiko haya yanaweza kutokana na requirements za zabuni. Taasisi nunuzi umetoa nyaraka yako ya zabuni, mzabuni amenunua, lakini anapoipitia ile nyaraka yake ya zabuni anagundua kwamba Kuna hizi requirements zilizowekwa kwenye hii zabuni ama hii tenda hazileti ushindani wa haki. Kwa hiyo katika mazingira hayo mzabuni anaweza kuanzisha prosesi ya malalamiko. Nikisema requirements hazileti ushindani wa haki, ninamaanisha kwamba taasisi nunuzi inataka kununua gari, lakini kwenye ile nyaraka yako ya zabuni zile specifications ulizoweka zinaonyesha bayana gari unalolitaka wewe ni Toyota. Kwa hiyo mzabuni anayefanya kazi au anayeuza magari ya Nissan ina maana atashindwa kushiriki. Anayeuza magari ya brandi nyingine atashindwa kushiriki. Kwa hiyo kukiwa na requirements hizo za namna hiyo zinazozuia ushindani kwa namna moja ama nyingine, zinaweza kupelekea malalamiko. Kwa hiyo malalamiko haya tunayaita ndio yale yanayoweza kutokea kabla ya cool off period. Lakini pia kabla ya cool off period tunajua kwenye zile tenders ambazo zina two stage tendering, tuna submit tenders zetu ama proposal zetu, especially kwa zile ambazo ni provision ya consultancy services. Tunajua tutakuwa na tathmini ya technical proposals, then tutakuja kuwa na tathmini ya financial proposals. Sasa katika hatua ya tathmini ya technical proposal, ukishakamilika ule mchakato wa kuevaluate zile technical proposals, pale katikati panaweza pakatokea malalamiko. Kwa hiyo mzabuni pia katika hatua hiyo anaweza kuanzisha malalamiko. Kwa hiyo hii ni mifano michache tu ya malalamiko ambayo yanaweza kujitokeza kabla ya notice of intention to award ama kusudio la kutaka kutoa zabuni. Lakini malalamiko mengine ambayo naamini wengi wetu ndio tunayafahamu huwa yanatokana na baada ya kutolewa kusudio la kutaka kutoa tuzo ama notice of intention to award. Katika mazingira haya wote tunajua kwamba ulishiriki kwenye tenda wewe kama mzabuni, lakini taasisi nunuzi akishakamilisha michakato yake ya ndani atatoa ile notice of intention to award ama notisi ya kusudio la kutaka kutoa tuzo. Ile notice huwa ina contain sababu. Kwa yule aliyeshindwa anaambiwa kwa nini zabuni yako haikufanikiwa. Kwa hiyo katika mazingira haya mara nyingi migogoro na malalamiko yamekuwa yakichimbuka katika eneo hili. Unakuta mzabuni anaambiwa hujafanikiwa zabuni yako kwa sababu labda huna uzoefu wa kutosha, huna uwezo wa kifedha. Lakini saa nyingine unaweza ukakuta notisi inasema tulishiriki makampuni matano, lakini kampuni A yanapewa na wewe ni kampuni B unaambiwa umekosa, lakini kampuni B wewe uliyekosa unamjua kampuni A kwa sababu mko pamoja kwenye tasnia hiyo, hana uzoefu wa kuifanya ile kazi kama ilivyotakiwa na masharti ya zabuni husika. Kwa hiyo unaweza ukalalamika pia kwamba aliyepewa labda hana vigezo vya kuifanya kazi husika. Kwa hiyo kuna circumstances mbalimbali zinaweza zikapelekea mzabuni akawasilisha malalamiko. Kwa hiyo haya malalamiko yanayoweza kujitokeza baada ya kupewa kusudio la kutaka kupewa tuzo, nayo pia yanashughulikiwa kwa mchakato ule ule wa kuwasilisha malalamiko kwa afisa masuhuli wa taasisi iliyotangaza zabuni. Lakini tunaweza tukawa na malalamiko yanayoweza kujitokeza baada ya kipindi cha cool off period kuisha. Mzabuni ameshiriki kwenye zabuni, taasisi nunuzi imechakata mchakato wake, imekamilisha, lakini mzabuni aliyeshiriki kwenye ile zabuni anakuwa hajapata ile notisi ama kusudio la kutaka kutoa zabuni. Anakuja kushtuka zabuni aliyoiomba tayari inatekelezwa. Maana yake mkataba umeshaingiwa. Naomba nitoe mfano halisi. Sisi tumekutana hapa leo, tuna huduma tunazozipata kutokana na kukutana kwetu, labda huduma ya catering services, tunakunywa chai, tutakula chakula cha mchana. Lakini kabla siku hizi hazijafika, PPAA labda ilitangaza zabuni hii ya kutoa huduma ya chakula. Kwa hiyo tunapotangaza zabuni ya kutoa huduma ya chakula, walishiriki labda wazabuni watano. Sasa wazabuni wanakaa wanasubiri kuona nani ameshinda ile tenda ya catering services kwa ajili ya kazi hii ya PPAA. Sasa wakati unaendelea kusubiri, unashangaa umepita tu ile eneo hapa, unaona mkutano wa PPAA unaendelea, hujajulishwa chochote, lakini kuna mtoa huduma wa chakula naye anatoa huduma.
Maana yake nini? Maana yake kuna mzabuni ameshapatikana na tayari ameshapewa mkataba na tayari anafanya kazi ile ambayo wewe ulikuwa umeiomba. Lakini wewe kama mzabuni hujajulishwa chochote, hufahamu chochote kuhusiana na matokeo ya zabuni husika. Sasa katika mazingira hayo, sheria pia imempa mzabuni haki ya kuweza kuwasilisha malalamiko baada ya mkataba kuingiwa. Kwa hiyo tuna different scenarios ambazo zinaweza kupelekea mzabuni akawasilisha malalamiko. Ila tofauti tu ya haya malalamiko unayoweza kuwasilisha baada ya mkataba kuingia, haya yatakuja moja kwa moja PPAA, hayataanzia tena kwa afisa masuuli. Haya ndiyo matakwa ya sheria jinsi yalivyo. Nimeona nifafanue kwa undani kidogo hapa ili tuwe katika picha moja. Tunapozungumzia malalamiko ama migogoro inayotokana na michakato ya ununuzi wa umma, ni vizuri tukafahamu inatokea katika mazingira yapi. Lakini kitu kingine ambacho kiko katika moduli yetu ambacho ni muhimu tukakifahamu ni zoezi zima la uwasilishaji wa rufaa. Hapa mwanzo nimezungumzia zoezi la uwasilishaji wa malalamiko kwa afisa masuuli. Tutakapokwenda kwenye live demonstration tutaona mzabuni anawasilishaje malalamiko na afisa masuuli anashughulikiaje malalamiko. Kwa hiyo hiyo ni component ya kwanza. Lakini component ya pili ni uwasilishaji wa rufaa PPAA. Hapa pia tutaona mzabuni asiyeridhika na uamuzi wa taasisi nunuzi kwenye lalamiko alilolipeleka, anawasilishaje rufaa kwenda PPAA, na PPAA ikipokea itafanya kitu gani? Kwa hivi navyo tutaviangalia kwenye live demonstration tutakapokuwa tunafanya demonstration ya jinsi ambavyo moduli yetu inafanya kazi. Lakini pia sheria inampa haki mzabuni katika mchakato ule wa ununuzi endapo kuna mzabuni mshindi, kampuni A ameshinda zabuni yake, tuseme ya kutoa huduma ya chakula katika mkutano wetu, lakini kampuni A ameshinda, kampuni B akalalamika juu ya ushindi wa kampuni A ama juu ya yule mzabuni B kuenguliwa. Sheria inatoa haki kwa mzabuni A kuweza kujiunga kwenye rufaa inayowasilishwa PPAA. Sheria inampa haki mzabuni yule mshindi. Tunaweza kuwaza kwa nini mzabuni mshindi anapewa haki ya kujiunga katika rufaa? Tunaweza kuwaza kidogo. Kutetea maslahi, si ndio? Kabisa. Wewe ni mzabuni A, umeshapata mkate wako mkononi, lakini kuna mzabuni B anasema huu mkate aliochukua mzabuni A, hapana, sio haki yake, huu unatakiwa mimi ndio nipewe. Kwa hiyo sheria kwa kutambua haki ya mzabuni mshindi kwenye mchakato wa zabuni inampa haki ya mzabuni yule kuweza kujiunga kwenye mchakato wa rufaa. Ni moja kati ya haki za mzabuni, lakini nazo pia ama hatua hii pia imezingatiwa katika utengenezaji wa hii moduli yetu ya kushughulikia malalamiko na rufaa. Kwa hiyo tutaona kwenye live demonstration hii inafanyaje kazi. Lakini item nyingine ama kitu kingine ambacho tunacho kwenye moduli yetu, tuna maombi mbalimbali ambayo yanaweza kuwasilishwa kuja PPAA katika hatua mbalimbali za ushughulikiaji wa malalamiko na migogoro. Nikisema maombi ninamaanisha kwamba kuna uwasilishaji wa rufaa, lakini nje ya uwasilishaji wa rufaa kuja PPAA kuna uwasilishaji wa mambo mengine nje ya uwasilishaji wa rufaa ya kawaida. Sasa maombi ambayo yanaweza kuwasilishwa, mojawapo ni ombi la nyongeza ya muda kuweza kuwasilisha rufaa nje ya muda ulioainishwa kwenye sheria. Sheria imetoa muda maalum. Ili uweze kuwasilisha rufaa kuja PPAA, unatakiwa uwasilishe ndani ya siku 5 za kazi. Hayo ni matakwa ya sheria. Lakini inaweza kutokea mazingira usiweze kuwasilisha rufaa ndani ya hizo siku 5 za kazi, ukapatwa na changamoto kidogo. Kuna mazingira yanakuruhusu kuomba nyongeza ya muda ya kuwasilisha rufaa. Kwa hiyo haya maombi ya kuomba nyongeza ya muda ya kuwasilisha rufaa pia yamekuwa covered kwenye moduli yetu. Lakini pia Kuna maombi ya kutengua uamuzi uliotolewa kwa kusikiliza shauri upande mmoja. Setting aside an ex parte decision. Mawakili mpo? Mawakili mpo? Nikisema setting aside an ex parte decision tunaelewana kabisa. Lakini kwa pamoja tukisema kuset aside ex parte decision tunamaanisha kwamba hii ni ruhusa ama ni maombi yanayoweza kuwasilishwa kuja PPAA kuomba kutengua uamuzi wa PPAA uliotolewa kwa kusikiliza shauri upande mmoja. Hapa naomba niendelee kufafanua. Katika ushughulikiaji wa malalamiko ama rufaa, PPAA huwa ikipokea rufaa kutoka kwa mzabuni inamjulisha taasisi nunuzi inayolalamikiwa kwamba kuna rufaa, hivyo wasilisha majibu ya hoja za rufaa kama zilivyoletwa na mzabuni. Baada ya taasisi nunuzi kuwasilisha majibu ya hoja za rufaa, PPAA itapanga tarehe ya kusikiliza shauri. Ikipanga tarehe ya kusikiliza shauri, ina maana mzabuni na taasisi nunuzi watatakiwa kufika mbele ya PPAA. Mwenyekiti wetu atakuwepo hapa, ndio huwa anaongoza session zetu. PPAA itatoa nafasi ya kuwasikiliza mzabuni na taasisi nunuzi juu ya hoja wanazobishania. Sasa endapo itatokea siku ya usikilizaji wa shauri taasisi nunuzi haijafika na haijatoa taarifa ya kwa nini haijafika siku iliyopangwa kwa ajili ya usikilizaji wa shauri, PPAA itaendelea kusikiliza shauri kwa kumsikiliza mzabuni aliyewasilisha rufaa na mwisho wa siku itatoa uamuzi. Sasa ule uamuzi unaotolewa na PPAA baada ya taasisi nunuzi kuupokea na kuona labda unaathiri kwa namna moja ama nyingine haki zake za mchakato wa zabuni husika, sheria inampa haki taasisi nunuzi ya kuwasilisha maombi maalum ya kuomba kutengua uamuzi wa PPAA uliotolewa kwa kumsikiliza mzabuni peke yake bila taasisi nunuzi kuwepo. Ila taasisi nunuzi atatakiwa kutoa sababu za kwa nini hakufika siku ya usikilizwaji wa shauri kama ilivyokuwa imepangwa. Kwa hiyo hayo ni maombi maalum, ni maombi ya kutengua uamuzi uliotolewa kwa kusikiliza shauri upande mmoja. Kwa hiyo nayo, na hii pia ni moja kati ya vitu ambavyo viko covered kwenye moduli yetu. Kwa hiyo hii pia tutaifafanua inafanyaje kazi. Lakini nadhani panaweza pakawa pana swali. Umesema taasisi nunuzi hajaja, PPAA inaweza kutoa uamuzi kwa kusikiliza mzabuni tu, na uamuzi huo kama usipoomba kutenguliwa utakuwa ni uamuzi wa PPAA juu ya zabuni husika. Lakini inaweza ikatokea scenario ya mzabuni yeye ameleta rufaa, lakini siku ya usikilizwaji wa rufaa mzabuni yule akashindwa kufika kama ilivyokuwa imepangwa. Kwa hiyo mzabuni ukishindwa kufika kwa sababu wewe ndiye uliyeleta rufaa, matakwa ya sheria yanatutaka tuifute rufaa yako kwa kuwa umeshindwa kuishughulikia. Sasa endapo mzabuni atakuwa ameshindwa kufika siku ya usikilizwaji wa shauri na rufaa yake kufutiliwa mbali, endapo mzabuni huyu ana sababu ya msingi, anaweza kuwasilisha maombi ya kuomba kurejeshwa kwa rufaa yake, restoration of an appeal, akitoa sababu ni kwa nini siku ya kusikilizwa shauri hakufika. Hiyo pia ni component nyingine ambayo kwa sasa haijakamilika katika moduli yetu, lakini pia itakuwa ni sehemu ya hii module. Gwaka, siko kwenye hatua ya mwisho eh? Yes, na yenyewe inakamilika. Kwa hiyo tuna haya mazingira, haya pia ni maombi maalumu ambayo yanaweza kuwasilishwa na mzabuni katika mchakato wa ununuzi wa umma, yanaweza yakawasilishwa na mzabuni katika mchakato wa ushughulikiaji wa rufaa.
Lakini maombi mengine ambayo yanaweza kuwasilishwa ni maombi ya kukazia hukumu, tunaita application for execution. Mzabuni umewasilisha rufaa PPAA, PPAA imetoa uamuzi, uamuzi ule labda unaona taasisi nunuzi haijautekeleza, sheria inatukupa nafasi ya kuomba kukazia hukumu, kuja PPAA na kukaza hukumu. Lakini vivyo hivyo hata kwa upande wa taasisi nunuzi, umeshinda rufaa mbele ya PPAA, mzabuni ameelekezwa afanye kitu kwa upande wako, labda hata akulipe gharama za rufaa, mzabuni hajafanya hivyo kwa wakati, taasisi nunuzi una uwezo wa kuja PPAA unaweza kuja PPAA kuomba kukazia hukumu iliyotolewa na hii mamlaka ya rufani. Kwa hiyo hizi ni component ambazo tunazo katika moduli yetu hii ya ushughulikiaji wa malalamiko na rufaa. Tuko pamoja? Tuko pamoja jamani? Au nimebaki peke yangu? Asante sana. Sasa ukiangalia kwenye slides zinazoonekana huku ubaoni, sasa hivi tuko kwenye hatua halisi sasa ya kwa namna gani tunaweza kuwasilisha malalamiko katika hatua ile ya kwanza ya uwasilishaji wa malalamiko kwa taasisi nunuzi. Wazabuni mpo? Mi naomba mniazime masikio kwa sasa. Hapa ndio panapotuhusu. Umeshiriki kwenye mchakato wa zabuni, unadhani mchakato ule haukuzingatia taratibu, una haki uliopewa kwenye sheria ya kuhoji uhalali wa kile kilichofanyika kwenye zabuni husika. Taasisi nunuzi tupo? Hatufundishi watu kugombana. Tuko sawa jamani? Hatufundishi watu kugombana. Ila tunachojaribu kusimamia ni kuhakikisha kwamba michakato yetu ya ununuzi wa umma inazingatia taratibu na miongozo iliyopo, ili mwisho wa siku tupate value for money katika michakato hii ya ununuzi wa umma.